Moja kati ya stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na stori kwamba Azam FC imepeleka ofa Yanga ya kutaka kumsajili Clement Mzize. Mwandishi wa habari na mchambuzi wa soka mahiri Jemedari Said Kazumari ametoa ufafanuzi kutokana na vyanzo vyake mbalimbali kuhusiana na stori hizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Said Kazumari ameandika hivi: Jumatatu tarehe 15 Aprili 2024, uongozi wa Azam FC ulipeleka ofa kwa klabu ya Yanga wakitaka kumsajili mshambuliaji kinda wa klabu hiyo Clement Mzize. Ofa ya Azam FC ni shilingi milioni 400. Baada ya kupokea ofa hiyo siku iliyofuata, yani Jumanne tarehe 16 Aprili 2024, uongozi wa Yanga ukajibu barua ya Azam FC kwamba wao kama viongozi watakaa na kujadili ofa hiyo kisha watawajibu. Kwenye ofa ya Azam FC hakuna sehemu ambayo imezungumzia swala la kubadilishana wachezaji, swap deal, kati ya Mzize na Prince Dube ambaye yupo kwenye matatizo na Azam FC. Azam FC wamepokea maelekezo ya kocha wao kwamba anataka washambuliaji wawili, mmoja mzawa na mwingine mgeni. Mzawa anamtaka Mzize, ndipo viongozi wa Azam FC wakatoa ofa ya milioni 400. Hakuna kubadilishana wachezaji. Kilichotokea baada ya Azam FC kupeleka pesa hizo mezani, Mzize kaingiziwa pesa za kuongeza mkataba na klabu yake ya Yanga ambapo bado wapo kwenye maongezi ya mkataba mpya. Watu wa klabu yake wamethibitisha hii na habari zinasema kwamba huenda muda wowote Clement Mzize ataongezewa mkataba na mabingwa wa nchi. Kama ana wasimamizi imara, maana yake ni kwamba anaweza kuzoa pesa nzuri kutoka Yanga, kwani Azam FC wako mlangoni, ila kwa kariba wachezaji wetu utakuja kusikia kituko, utaziba uso. NB Mzize anahusishwa na kutakiwa na klabu ya Watford ya England, lakini Mzize pia aliwahi kuhusishwa kutakiwa na klabu ya Marseille ya Ufaransa. Akili kichwani mwake na wanaomzunguka. Hayo ndio maneno ya Jemedari Said Kazumari kuhusiana na usajili wa Clement Mzize ambaye amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali, lakini kubwa Azam FC wametoa jicho na wametoa ofa nono zaidi wakikonvinsi Yanga imwachie mchezaji huyo aende katika viunga vya Chamazi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwirondo.